Ambapo DP Ruto alianza gumzo kuhusu Hustler, ilionekana tu kama hustler, yani wale watu ambao mtaani wanajikaza kimaisha na kadhalika. Lakini sasa kwa muktadha wa kisiasa, kuna wengi mtaani wamesema kwamba eti hii narrative ya hustler versus dynasty sasa imeanza kubadilika. Eti mtaani kuna watu tu, yani kwa kila eneo ati oh, mtaani utapata bodaboda anaita mtu wa gari dynasty. Okay? Mtu anayetembea kwa miguu akiona mtu wa boda anamuita dynasty.
Wait a minute.
Ngoja ngoja usikie kwanza Melody nimalize. Nataka uniambie kama ni ukweli ama ni siasa zinawekwa tu ndani kumaliza hii story ya Hustler. Eti hata shuleni unakuta watoto wameanza kuita walimu dynasty.
Ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Haya.
Ateya. Wewe ulisikia wapi?
Okay, mimi ndio nauliza. Mpaka kuna baadhi ya viongozi wa kanisa wengine wameanza kusema inafaa tukomeshe hii story ya Hustler versus Dynasty, manake itagawanya Kenya, italeta mgawanyiko.
Kugawanya Kenya, nani huwa wanagawanya Kenya? Si hawa wanasiasa ndio huwa wanagawanya Kenya. Hawa wanasiasa wenyewe ndio huwa wanagawanya Kenya.
Ati hata mtaani watu wakiona tu eti wewe uko ati kuna mahali nilikuwa nasikia ati watu wanatembea unakuta duka yako imeandikwa Dynasty D. Ukiona imeandikwa D, hiyo ni Dynasty.
So kuna ukweli ama ni wanasiasa wanapush hiyo narrative?
Okay, hivyo ndio nasikia.
Kuna ukweli.
Ndio ndio
Ateya, tunakotokea sisi, tunakotokea katika maeneo ambayo tunatokea sisi kama Wakenya.
wapi huko?
Sio tunajua ile boma ni ya masos, ile boma ni ya masos na sisi tuko comfortable nayo.
Sasa ndio inasemekana.
Huwa tunaangalia, ngoja, huwa tunaangalia hapo kwetu pale majirani, kuna majirani zangu najua huyu unaona anapakia hapo Liprado lake, anapakia hapo hivyo Liv8 lake, anapakia hapo hivyo Range Rover yake.
Eti hata ushago kama we kama ati wewe uko na nyumba uko ya mabati na mimi na ya nyasi na kuita wewe ni dynasty, sisi ni hustler.
Mbona sijawahi kufikiria kumuita Dynasty? Hapana bana, tumezoea.
Okay, is it true? Is it true kwamba hii mambo ya dynasty na hustler imeanza kukuja kwa muonekano tofauti?
Tumezoea, nasema hivi, tumezoea katika maeneo yetu hata tunakoishi kuna watu ambao wamejaliwa zaidi yetu.
So unapinga wewe ama nikuulize tu wewe, vile ambavyo unaongea ni kama unapinga hii mambo ya dynasty na hustler haiharibu lolote.
Ni kitu ambacho tumezoea.
Sema tu ukweli, unapinga, unasema
Mi nimesema tumezoea, tunajua kuna watu ambao ni matajiri zaidi yetu na huwa tunawaheshimu katika nafasi hizo.
wengine
Kwa hiyo sifikiri kama leo hii nikitoka hapa hivi nitakutana na fulani ama mwa fulani ati anaendesha Range, nitaanza kumwangalia kama dynasty kwa sababu mimi mwenyewe sijajaliwa hata tuktuk.
Ati hata wewe ukiwa tu na gari lako tu umechukua kagari kako ukachukua kwa loan unaendesha, kwa bahati mbaya ugonge tu mtu barabarani, hustler ndio huyo.
That is what some people want to.
Is it true? Is it true?
Socha nikujibu. That is what some people want to plant in people's heads.
But
Ngoja.
Melody.
That is what some people now want to plant in people's heads.
So in short Melody amesema hapana, hiyo tu sasa hiyo maneno.
Hicho ndo kitu wao wanataka kukisukuma na kukijaza kwa akili zetu na fikra zetu, wafanye ujirani wetu uanze kuharibika, wafanye matajiri na maskini ambao wanaishi katika eneo moja kuanze kukua na kuchukiana.
So okay. Okay. Melody. Okay.
Kwa hiyo tusisambaze chuki hiyo.
Okay. Melody.
Niruhusu pia tusisambaze chuki hiyo.
Melody.
Tusisambaze hiyo chuki. Tumeishi tukijua kuna matajiri katika ambao ni majirani zetu, kuna wale ambao wamejaliwa zaidi, na huwa tunawaheshimu na tunatangamana nao vizuri.
Okay, Melody, kile nataka hata sio sitaki sisi tutoe maoni yetu, nataka Wakenya watuambie mtaani unakoishi, mahali unafanya biashara, barabara unayotumia, duka unaloenda, je, hii narrative ya hustlers versus dynasty kuna vile imefika mtaani, kuna vile imeanza kugawanya wananchi, kuna vile imeanza kuwagawanya hapo mtaani, barabarani unakopita na kadhalika.
Kwetu sijaona.
Kuna vile imeanza kugawanya Wakenya, ama ni wanasiasa tu, ni siasa wanapiga.
No, we shouldn't push it.
Hashtag Jambo Kenya, SMS kwa 22106.
We've never been the same. We've never been the same. Hatujakuwa kwa level moja.
Gumzo.